Kipofu.
Kijana, kama nilivyokuambia, wewe ninakupa kitengo cha ulinzi kwenye nyumba yangu, Intelligentsia Security Service. Na nielewa vizuri, hatakiwi mtu yeyote kuingia wala kutoka bila taarifa maalum kwenye nyumba hii. Kwa maana hiyo, yule mwenzako nitamfukuza kazi kwa sababu amekuja hapa anafanya vitu vya kijinga na simuelewi. Sijui ndio unasema anaitwa Mkude. Sasa mtu amefika hapa na mama yangu sio amechanganyikiwa na nini, eti ameingia naye kwenye mahusiano. Mama naye nitamuonyesha kwamba anatakiwa kuwa mtu mzima mwenye akili. Hawezi kuwa mtu mzima kisheti. Sasa kuanzia muda wote wanashinda jiko, wanashinda sebuleni, wanaangalia TV, wakitoka hapo wanaingia jikoni, wanafanya michezo isiyoeleweka. Mama naye nitamuonyesha kwamba anatakiwa kuwa mtu mzima. Sasa wewe mlinzi wangu, nimekuelewa. Kimsingi kama nilivyokuambia, humu hatakiwi kuingia mtu yeyote bila taarifa. Na kwenye hiki chumba kuna kitu maalum, ndio maana nimekuleta hapa. Sawa mkuu, mimi nimekuelewa na kuahidi nitaifanya kazi hii kama ulivyoniamuru na sitakwenda kinyume. Vizuri sana kamanda wangu wa kasi. Piga kazi, kwa sababu ukifanya kazi vizuri, na kuahidi nitakubadilishia maisha yako. Najua mimi ni mtu mzito na nina mipango mingi sana mjini. Naweza nikakutoa hapa nikakupeleka kwenye makampuni yangu mengine ukaenda kusimamia kazi hizi za ulinzi na usalama, kwa sababu umekaa kama mtu kasi. Mtu mwenyewe akifika anajua hapa kuna ulinzi kweli. Vizuri sana panga mwanaume ana sura ya kazi. Kwa kama ule mwenzako Mkude yule anyui yule, nitamtumia wahuni yule, atamla kitu afu atakuja kuhalisia rafiki yake kwamba watu wamenifanyia vibaya. Hakuna shida. Sasa wewe kuwa makini na kazi na mimi nitakuzingatia. Utakula mshahara mzuri, maisha yako yatakwenda kuwa sawa. Kwa sababu hii kazi yako ya ulinzi mshahara 150,000. Kaka, hali uje kufanikiwa sio leo, kwa mwezi upate hata milioni 2. Ujinga mtupu, sio kazi. Ni maandazi matupu. Sasa wewe kuwa makini na hii kazi ili nije nikupe maisha. Boss Derrick, kwanza umegusia jambo muhimu sana na la msingi. Unajua, pamoja na pilika zote za mimi kuja mjini kutafuta maisha, kuna kitu kinanisumbua, wala sikuja kwa lengo la kutafuta pesa, ila kinaimaanisha sintafanya kazi yako kwa uadilifu. Hapana, nitaifanya vizuri. Mimi bwana, kuna binti fulani kipofu nimekuja mjini kumtafuta. Huyu binti anaitwa Osara, ni kipofu, haoni kabisa, ametoka kijijini kwetu kutoroka, na ninamtafuta kwa sababu nilipata taarifa kutoka kwa rafiki yake kuwa alikuwa amepata mtu amemsaidia kuja mjini, na ndio maana nahangaika kumtafuta ili niweze kumrudisha kijijini, kwa sababu nami nina matatizo yangu hayawezi kuisha pasina kumuona yeye. Ni binti kipofu anaitwa Sara. Ah, okay. Kwa hivyo ndio namtafuta yeye. Ndiyo bosi, yaani ninamtafuta kwa gharama yoyote ile. Hapo napoona nina matatizo yangu ya kimila, yaani kuna laana fulani niliipata, kwani nilimkoseaga huyu binti, na hivyo namtafuta nimuombe msamaha ili niweze kuondokana na hiyo laana, na ndio maana unaona niko mjini kwa ajili ya swala hilo, na ndio maana nataka unisaidie kama kutakuwa na uwezekano, kwa kuwa umesema wewe ni mtu unayejuana na watu, basi niweze kutangaza hata kwenye vyombo vya habari au nitoe matangazo kwa sababu nina picha yake, tuweze kumtafuta tumpate kwa haraka. Mkude, kama nilivyokueleza, mimi nimeshaajiriwa hapa kama mlinzi. Kimsingi sina ujanja wowote na sina cha kufanya na sina uwezo wa kutoka katika nyumba hii. Sasa naomba unisaidie tukamilishe kazi iliyotuleta. Yaani wewe ndio unatoka kwenda kumtafuta Osara. Wewe unaelewa, bila kumpata Osara kilichotuleta kinakuwa hakijakamilika. Lazima nimuone Osara, nimuombe msamaha na tumrudishe kijijini kwa bibi yake.
Bwana mdogo, uwe na adabu kidogo unapoongea. We unajua unaongea na nani mdau? He? We unanichukulia rafiki yako mimi unanijua? Mimi baba mwenye nyumba Fazausi ndo napanga mipango yote, kwa hiyo kwanza upige saluti. We si mlinzi askari korokoroni. Unaanza kuniambia baba mwenye nyumba nitoke nianze kusurura nimtafute mtu vipi? Una adabu kweli ya kazi. Nitakufukuza kazi urudi kwenu kijijini Kipanga, unanielewa?
Kule unajua, acha mambo ya kifala, nitakuja kukuzingua. We tumekuja huku tumekubaliana nini? Si tumekuja huku tumekubaliana unisindikize mimi rafiki yako tuje tumtafute Osara nimrudishe kijijini.
Unaanzaje kuniambia wewe Fasos, alafu nikwambie kitu, wewe usije ukajiona mjanja umependwa na iko vibibi vinakuaga na magonjwa, vijana wamesahau wanakuwa wamekufa na magonjwa ya kuambukizwa. Subiri upate magonjwa ndo utapata akili. Na kuona tu unaringaringa siku hizi umenunua makoti mawani, wewe unajiona wewe ndio mjanja. Boya mmoja tu. Nani akupigia saluti? Mimi nikupigia saluti wewe fala wewe.
Vizuri sana, vizuri sana, very well, excellent. Yaani we mtoto mdogo unajibu mimi macheuri na masarau kama hivyo, hamna tatizo. Sasa nikwambie kitu sitokijua mdogo wangu. Akirudi mpenzi wangu animkalia nyongoini, namwambia bwana yule mlinzi ana bwana, tumfukuze kazi. Alafu one kama hujafukuzwa kazi kwenye nyumba hii utoke uniache humu. Yaani we unitume mimi nikahangaike kwenye jua kali kumtafuta huyo kipofu wako. We si mlibarika naye, umembarika mtoto watu tumepatana. Hangaika mwenyewe mshenzi. Mimi siwezi kutoka hapa niende kokote kula mtu na kula mayai. Wewe mjinga nini na kunywa chai ya maziwa eti unataka kuniharibia. Nakwambia ushirikiano na wewe sina kwanza sasa hivi, kwanza tupungulie urafiki.
Nimeamini mtu akishindwa kulinda heshima yake anawezaje kulinda hata kalio lake? Yaani wewe kwa ulivyokuwa mjinga mkude tu tungepata maasha amekupata amekuweka ndani, ungetulia kisa starehe na mambo mazuri. Mtoto wa kiume unaacha kufocus kufikiria unatafutaje hela, umerisika, unanunuliwa funguo na hicho kidumu ndani, unajiona umepata. Sasa nisikilize nikwambie kitu. Kwanza mwanae akutaki. Unajua hilo jambo? Mwanae akutaki ndani ya nyumba hii, anakuona wewe ni kidudu mtu. Unamharibu akili mamake. Shenzi mmoja, utakuja kufukuza wewe, utaniacha huko. Alafu utaanza kuniomba msaada na mimi nakukataa.
Pole sana Kipanga, na utasubiri sana mdogo wangu mimi kukataliwa. We unavyojua mimi wa kukataliwa kweli kwenye mambo ya mapenzi. Mtu na ufundi na dekili zangu, nikipenda mtu nakwambia namchanganya ukongo aniache. Kwanza mimi sijawahi kuachwa. Yaani wewe unaona mimi nishawahi kuachwa, wewe si ndo kinga. Mtu hata kutongoza hujui unabaka. Umembaka mtoto watu umepata matatizo, alafu leo unaanza kulialia kama mwewe unakwambia. Aya, nimekwambia sitaki kuja na wewe, toka kwanza kwenye chumba changu, chumba maalum ulichopewa hiki, sijaambiwa nikae na wewe. Kakae kwenye banda lako la kulinda watu. Watu tunalala tulinde mjinga uliwe na mpo. Huku wenzako tunakula vitamu.
Osara, nataka uniambie ukweli. Unafahamiana na mtu anayeitwa Kipanga?
Osara, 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 Binti Kipofu.
Lakini kwenye kumbukumbu ya mazungumzo yako wakati unasimulia hadithi yako tulipokutana, ni kama uliwahi kunitajia jina hili, jina la Kipanga.
Mbona hili swali kama lina mtego? Kwa nini Derrick anataka kujua kuhusu Kipanga leo? Anataka kwenda kumtafuta ili amuue, asiwaone watoto wake.
Osara, ninaongea na wewe.
Mbona upo kimya unijibu?
Hapana, simfahamu mtu anaitwa Kipanga na sikumbuki kama niliwahi kukutajia jina hilo. Derrick, watoto wangu wako wapi? Ni siku ya tatu sijawashika kwenye mikono yangu. Kama utakuwa umewaua, naomba uniambie ili nijue.
Kuwaua? Ninawezaje kuwaua wanangu? Osara, wale ni watoto wangu. Kimsingi mimi na wewe tumeshamalizana, na kama ungekuwa muungwana, basi tusingeendelea kushikiliana kama hivi. Ninakufungia hapa kwa sababu najua ukitoka utataka kusema ukweli kuwa una watoto ambao mimi nimewachukua na utanipotezea haki yangu. Watoto wale nimewagharamia, nimepoteza pesa nyingi kuwahudumia tangu nilipokuokota. Kimsingi nina kila haki ya kuwamiliki hawa watoto na wako salama, wala usije ukadhani eti wapo kwenye matatizo au nimewachukua kwa lengo lolote lile. Lengo la kuwachukua ni mimi Derrick sasa nionekane nina watoto.
Na jambo jingine la msingi, kama nilivyokwambia, muda unakuja karibuni na nitakwenda kufunga na wewe ndoa kubwa sana, ndoa ya kifahari, ili nionyeshe umma kuwa na mimi ni mwanaume rijali niliye kamili. Sitaki kuishi katika mazingira haya nikiwa nadharaulika na watu.
Oh Sara, yeah. Oh Sara, Binti